Thank you, Holy Spirit of God. Asante Baba, tunakushukuru kwa wema wako. Nakushukuru asubuhi ya leo kwa msaada wako na kwa ajili ya kuwa pamoja nasi. Hakika tunakuhimidi kwa ukuu wako na kwa uaminifu wa jina lako. Baba, nena nasi, nena na wasikilizaji, nena na kila mmoja wetu ambaye anaifikiwa na ujumbe huu kwa ajili ya utukufu wa jina lako na kwa ajili ya mwili wako Yesu Kristo. Baba, tunakupenda na tunakuheshimu, tunalibariki jina lako na kulipa sifa, ni kwa sababu unastahili kuabudiwa na kutukuzwa. Uhimidiwe na ubarikiwe na upewe sifa, na ni kwa jina lililo kuu la Masihi wetu Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Hivyo wapendwa, asubuhi ya leo ninawasalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina naitwa Pastor Harrison Muriithi. Nashukuru Mungu kwa uaminifu wake asubuhi ya leo na kwa ajili ya pendo la Mungu lililo likuu juu ya maisha yetu. Karibuni nyote wale waliofika katika nyumba ya Mungu na wale wanaotutazama kwenye mitandao ya kijamii. Karibuni asubuhi ya leo tupate kulipokea neno la Mungu pamoja asubuhi hii njema ambaye Mungu ametujalia. Sio kawaida, imegharimu mkono wa Mungu kuwa na uhai, afya na uzima. Unayo jambo la kumshukuru Bwana na kulibariki jina lake kwa ajili ya kukujalia kuwa mahali hapa siku ya leo na kwa ajili ya kukujalia kufikiwa na ujumbe huu. Si jambo la kawaida, imegharimu mkono wa Mungu. Leo tutajifunza kuhusu jinsi ya kuvunja madhabahu ya chuki katika nyumba ya Mungu ama katika maisha yako, jinsi utakavyokabiliana na kushinda jambo hili ambalo ni hatred spirit in the Church of the Christ, in the Church of Christ, ili uweze kuishi maisha ambayo ni mema, ambayo hayana chuki, ambayo hayana kuchukia wengine. Maandiko inasema katika in the book of First Peter chapter number 4 verse number 8. Tutasoma hiyo na baadaye tutaenda katika kitabu kingine kimoja. Maandiko inasema zaidi ya yote, iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano ustiri wingi wa dhambi. Maandiko inasema jambo la muhimu la kushinda roho ya chuki katika nyumba ya Mungu, ile kitu ya maana na ya dhamani ni kuwa na juhudi nyingi katika kupendana. Ukiwa na juhudi katika upendo, hii maandiko inasema ndiyo njia muafaka ama ndiyo njia muhimu ya kustiri wingi wa dhambi, ya kustiri wingi wa chuki katika nyumba ya Mungu. Kwa hivyo katika upendo, njia ile muafaka ni kuwa wewe mwenyewe na juhudi katika kupendana. Hii maandiko inatufundisha nini? Ni wewe, ikiwa kuna mtu ambaye unajihisi kwamba haumpendi, ni wajibu wako Mkristo uwe na juhudi ya kutafuta uwiano, ya kutafuta upendo. Maana upendo hautakuja hapa mchungaji kama mimi nikuwekea mkono ili umpende. Ni wewe mwenyewe uwe na juhudi. Maandiko inasema zaidi ya yote iweni na juhudi, iweni na juhudi, iweni na juhudi nyingi katika kupendana. Kwa hivyo Mkristo mwenyewe peke yake ndiye atakuwa anajitia juhudi, anajitia juhudi ya kusema hata kama huyu hataki kuniangalia, mimi nitatia juhudi ya kumpenda. Na maandiko inasema katika kule kujitia juhudi ya kumpenda itaondoa wingi wa kuchukiana. Ye pole pole ataona kwamba huyu mtu hata kama tu najihisi kutokumpenda, njoo ako na juhudi kila wakati ya kuniongeleza, ya kunipenda, Ile chuki itaondoka na kutakuwa na upendo wa Kristo katikati yako na ile kitu ambayo kilikuwa kinafanya wewe usiwe na upendo. Maandiko yanasema basi katika kupendana, kwa sababu ya upendano ustiri wingi wa dhambi. Kwa hivyo kuondolewa kwingi kwa dhambi ama chuki ni kuwa na juhudi ya kumpenda mtu vile alivyo. Watu wengi katika hii mwito wa Kristo wako na miito tofauti. Unaweza chukia mtu kwa sababu ya jambo analolifanya wewe huwezi ukafanya. Unaweza mchukia bila sababu, kwa sababu kuna kitu ambacho anafanya na wewe hufanyi. Na ujue ya kwamba katika mwito wake Mungu tuna mwito tofauti. Kuna mtu ambaye ni wa hii nyumba ya Mungu, yeye kazi yake tu ni kuhakikisha hiyo kiti iko safi, yeye ni kuhakikisha hiyo vyombo system iko sawa, yeye ni kuhakikisha jambo fulani ile. Wewe usimchukie mtu fulani kwa sababu ya ile kazi anayolifanya, lakini maandiko inatuhimiza tuwe na juhudi nyingi ya kupendana ili kusiwe na dhambi ama na chuki katika nyumba ya Mungu. Mstari ule wa 9 unasema ya kwamba mkaribisane ninyi kwa ninyi pasipo kunungunika. Basi hii ni jambo lingine muhimu, lisike vizuri. Mkaribisane ninyi kwa ninyi pasipo kunungunika. Wewe usinungunike kwa sababu ya yule mtu ambaye anayeweza kuingia hapa kwa madhabahu aweze kuabudu, kupiga wimbo wa worship, uanze kusema huyu anafanya nini, huyu anaongea nini, hata kama ni hiyo kigugumizi anaongea naye na anapika ile wimbo akikatakata. Wewe usinungunike kwa sababu hiyo. Mungu amempa hiyo neema afanye hiyo flow kwa ile juhudi ambazo Mungu amemjalia. Kwa hivyo basi ukimpenda vile alivyo pasipo manunguniko yoyote yale, utaweza kuondoa chuki katika nyumba ya Bwana. Utaondoa chuki katika ule upendo wa ndugu kwa ndugu, maana wewe utampenda mtu vile alivyo pasipo manunguniko yoyote. Maandiko inasema mstari ule wa 10, kila mmoja kwa kadiri alivyopokea karama itoeni kwa kundumiana kama mawakili wema na neema mbalimbali za Mungu. Maandiko inasema vizuri, kila mmoja kwa kadiri alivyopokea karama. Kila mmoja kwa kadiri alivyopokea karama. Karama ni tofauti katika mwili wa Kristo. Kwa hivyo ikiwa kazi ya mkono unafanya kazi ya mkono, usichukie mkono. Ikiwa kazi ya macho ni kutazama, usichukie ile kazi. Karama ya vile ndugu anayoifanya usisukie, usinungunike kwa sababu hiyo kazi, mbali tia juhudi kupenda mwenzako kwa ile karama ambaye Mungu amempatia katika nyumba ya Mungu, ili mwili huu wa Kristo upate kukamilika katika mambo yote. Ni tunaimishwa tupendane pasipo manunguniko kwa mwenzako. Maandiko inazidi kusema tuwe mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Neema ni mbalimbali tuliopewa. Kuna mwenye amepewa neema ya uimbaji, kuna mwenye amepewa neema ya kuongoza katika haya madhabahu, kuna mwenye amepewa neema ya kuandalia wengine vyakula mahali pale, na kuna hiyo karama na hiyo kazi anaifanya kwa moyo. Kwa hivyo tusiye tukachukia mwingine kwa ile karama aliyopatiwa na Mungu, mbali kwa karama yake tumpende kwa ile karama, tuondoe chuki kati, ili tudumu katika pendo lake Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa 11 maandiko inasema, mtu akisema na aseme kama mauzia ya Mungu, mtu akiundumu na undumu kwa nguvu anasojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote Kwa Yesu Kristo utukufu na uweza una yeye hata na milele. Amina. Mtu akiundumu na undumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu. Kwa hivyo kama wewe mtumishi anaundumu, aundumu vile Mungu anavyomjalia, sio vile mimi ninavyoundumu, sio vile yule mwingine anavyoundumu. Aundumu vile Mungu anavyomjalia, pasipo kunung'unikiwa, pasipo kunenwa ati huyu anafanya hii, ati huyu afanya. Ondoa hiyo chuki, au umpatie watu wa Mungu nafasi ya kuundumu vile Mungu anavyowajalia, ili pendo lake Mungu lindumu kwetu pasipo kusukiana. Kuna watu ambao wanatafuta njia hii na ingine ya kuchukia wengine pasipo sababu. Mtu anasema angalia, huyu hawezi kuweka ile beating ndugu fulani anaweka, huyu hajui kucheza kama yule mwingine. Hiyo ni roho ambaye haifai kabisa. Hiyo ni roho ambayo hailingani na mwito ambao tulioitwa na Mungu. Basi ukitaka kuundumu, undumu kulingana na vile Mungu alivyokujalia, ili mwili wake Yesu utukuzwe ndani yetu. Mstari wa 12, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto, ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyo yasiriki mateso ya Kristo, furahini, ili na katika ufunuo, ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Nitaachia hapo, tusome kitabu kingine kimoja, mstari ule, kitabu kile ya Galatians ama Wagalatia chapter number 2 verse 10. Wagalatia chapter number 2. Nani amefika hapo tusome? Wagalatia wa pili, Wagalatia chapter number 2 verse 10. Somebody amefika hapo ama niangalie mimi? Maandiko inasema hii ni vile imisho mtumishi wa Mungu Paul alihimiza watu wa Galatia. Akamwambia ya kwamba ila neno moja tu walilotutakia, tuwakumbuke masikini, nami neno lilo hilo la lilikuwa na bidii kulifanya. Maandiko inasema vizuri, neno moja tu tunatakiwa tulikumbuke, ni tukumbuke wale watu walio na mahitaji katikati yetu. Hii ni njia moja ya kuondoa chuki ama kuondoa kutokuwa na upendo katika nyumba ya Mungu. Maana wakati mnapokumbuka watu wenye mahitaji, kuna upendo ambao mnaumba kati ya watu, kuna upendo ambao mnaukamilisha. Usiwe na nafasi ya kuona kana kati yenu ya kwamba hakuna kule kutokujali. Kwa hivyo hii inavunja ama inaondoa Chuki katikati ya kanisa la Kristo. Hii inaondoa njia ya kuchukiana katika nyumba ya Mungu. Wakati mnapokumbuka wale watu ambao katikati yenu wako na shida fulani, mnataka kujishirikiza katika kule kuhitaji kwao. Hii ni njia muafaka na njia muhimu ya kufanya pendo la Kristo. Maana wakati Yesu Kristo alipokuwa anaongea na wanafunzi, aliwaambia hii, mkumbuke hii ya kwamba msisahau na watu walio na mahitaji katikati yenu. Yesu mwenyewe akasema, na nyinyi wahudumu, watu wa hii nyumba ya Mungu, msisahau na watu ambao wako na hitaji katikati yenu, ili pendo la Kristo lipate kukamilika kwenu kupitia njia hiyo ya kuwatazama wale watu ambao wako na hitaji katika nyumba ya Mungu. Kwa hivyo wakati mnaposahau na watu wanalia katikati yenu, watu na wako na mahitaji, na watu wako na shida, na hamtaki kuona na mko bado katika nyumba ya Mungu, mnafanya watu wawe na kulaumiana na kusukiana katika nyumba ya Mungu. Lakini mkitaka kuvunja roho ambayo ni ya chuki katika nyumba ya Mungu, ni kutazama na kujishirikiza katika mahitaji ya wengine katika nyumba ya Bwana. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ujumbe huu wa Bwana ambaye amenena nasi asubuhi ya leo. Mungu awabariki na watende mema. Kama pale msikilizaji, you are there, ungependa kumkubali huyu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninakusihi kwa neema yake Mungu upate kumkubali Yesu aweze kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na atakuokoa mahali popote ulipo unaponisikiliza. Kwa hivyo ningependa urudie hivi nyuma yangu, na Bwana atakusaidia na maisha yako yatabadilika, utakuwa kiumbe kipya. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, ninakuita e Bwana, uingie ndani ya maisha yangu, unibadilishe. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kifo chako pale msalabani na kwa ajili yangu. Asante Baba kwa kunifia. Asante Yesu Kristo kwa kunikubali kuwa mwana wako. Asante kwa kuniokoa. Jina lako litukuzwe na jina lako liabudiwe. Baba, nibadilishe, nifanye mtu utakaye kama vile wewe Bwana unavyotaka niwe. Unibadilishe na unifanye kuwa kiumbe kipya, na ni kwa jina la Yesu inaomba na nimeokoka. Kwa hivyo hiyo ni njia moja ya kumpokea Bwana Yesu, maana maandiko inasema katika Warumi, kupitia confession ama kupitia kukiri kunaleta kumiliki. Vile umekiri Yesu juu ya maisha yako, ameingia ndani yako na amekubadilisha, umekuwa kiumbe kipya. Kwa hivyo acha nikuombee na tutamalizia kwa hapo, na Mungu ni mwema, atakubariki na atakutenda mema. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya msikilizaji na kwa ajili ya kila mmoja wetu aliye katika nyumba hii. Baba, asante kwa ajili ya wale watu wamekupokea, ambaye Baba amekukubali wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Baba, kuanzia sasa ninatangaza kwa jina la Yesu, yeye atadumu katika wema wako. Baba, ukamdumishe katika neema yako, akakuone na akakujue zaidi. Asante Baba, wewe ukamsaidie, haende mahali pale wewe unaabudiwa katika roho na kweli. Tunakushukuru pia kwa ajili ya kila mmoja wetu amefika katika nyumba hii siku ya ibada asubuhi ya leo, kwa ibada yetu ya asubuhi. Msaidie Bwana, neno lake likae kwa wingi juu ya maisha yake, ili pendo lako Yesu lidumu kwa wingi Katika nyumba yako. Tunakupenda na tunakuheshimu, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru na hata kuamini. Amen. Kwa hivyo Mungu awabariki na awatende mema. Shalom, shalom.